Shirika la Kivulini katika kuunga jitihada za serikali za baada ya tamko la Rais kufungua shule, changamoto ya ugonjwa wa korona unaohitaji kunawa kwa maji tiririka. Katika kuunga jitihada hizo, kwa halmashauri ya Shinyanga tutatoa tenki 8, kila moja ikiwa na ujazo wa lita 1000 ili ziweze kuondoa adha ya upungufu wa maji na ziweke mfumo endelevu na toshelevu kwa mahitaji ya shule. Kwa mfano, Iselamagaza tumeona ina wanafunzi zaidi ya 1200 kwa mujibu 1300 kwa mujibu wa takwimu tulizopewa. Kwa hiyo tunatoa matenki haya, moja litakwenda Iselamagaza shule ya msingi, Iselamagaza sekondari, na kwa kata ya Nsalala itakwenda shule ya msingi Nsalala, shule ya msingi Welezo, na lingine litakwenda shule ya sekondari Tinde. Kwa kata ya Itwangi tutapeleka tenki moja Ikingwa Manoti shule ya msingi, na kwa kata ya Nyida tutapeleka matenki mawili, moja litakwenda Nyida shule ya msingi na lingine litakwenda Itwangi. Wakati tunatoa matenki haya manane, pia manane tutatoa kwa wilaya ya Kishapu. Kwa hiyo jumla kwa Shinyanga tunatoa matenki 16. Changamoto inayotukabili kwa mkoa wetu wa Shinyanga na ambayo baadaye nitakuomba utolee maelekezo. Changamoto ya kwanza, kwa mujibu wa takwimu za serikali za mwaka 2015-16 za Taasisi ya Takwimu ya Taifa, Shinyanga na mkoa wa Mara ndivyo vinavyoongoza kwa kiwango kikubwa cha ukatili. Tuna B+ ya ukatili, mkurugenzi, kwa sababu ni 78%. Walimu B+ ya masomo huwa ni nzuri, lakini kuwa na B+ ya ukatili ni changamoto sana. Watoto tulionao wanatoka kwenye kaya ambazo zina ukatili wa kiwango cha juu. Kwa hiyo ni vizuri pia walimu mnavyowapokea wanapokuwa na mapungufu ya sare na mengine, tujitahidi sana kushughulika na wazazi kwenye hayo mapungufu, huku tukitoa hamasa kwa watoto hao wahudhurie na kujifunza, kuliko kumsakama mtoto kwa mapungufu ya sare. Itamfanya pia wengi wana withdraw kujifunza au wanakuwa watoro. Kwa hiyo na hii haitakaa itupe B+ ya ufaulu. Kwa hiyo niwaombe pia mkurugenzi, kutokana na changamoto hiyo. Lakini pia ukiangalia takwimu hizo, Shinyanga ina kiwango kikubwa, inaongoza kitaifa kwa ndoa za utotoni ambapo ni 59% ikifuatiwa na Tabora 58 ya na Mara wana 54. Kwa hiyo bado katika changamoto hizo, tusipokuwa makini na saikolojia ya kushughulika na hawa watoto, bado tunaweza tusitumie watoto hawa kama njia ya ukombozi. Tujitahidi sana walimu, ukiwa na jamii ya namna hii inapishana na maendeleo. Familia yoyote iliyo na migogoro, mifarakano, saa 8 za usiku baba anarudi, wanagombana. Mtoto huyu hata akichelewa namba, inawezekana ni kutokana na alivyoshuhudia ugomvi. Kwa hiyo tunahitaji pia kuanza kuwa na mfumo na madawati yanayojaribu kuangalia mwenendo wa watoto. Lakini la kusitusha kwa mkoa wa Shinyanga, kwa mujibu wa taarifa za dawati la polisi la jinsia na watoto, kwa mwezi mmoja tu, March April, tulivyofunga shule, wanafunzi 101 wameripotiwa wakiwa na ujauzito wakati wa likizo hiyo. Na mchanganuo wa takwimu hizo, halmashauri ya Shinyanga ni wanafunzi 26, Kishapu 25, Shinyanga manispaa 20, Msalala 17, Kahama 16. Na unaweza ukaona pia takwimu hizo za mwezi mmoja za kutoka dawati la polisi zinaonyesha changamoto. Na wakati huu shule zinapofungua, tukija kupima kwa sekondari na msingi, huenda takwimu hizo zikawa kubwa zaidi. Lakini sambamba na hilo, ni wakati wa mavuno. Kwa mujibu Wa taarifa tulizonazo, changamoto mwaka huu kuna mavuno makubwa sana ya mpunga, ila matumizi yake pia yanaelekezwa kutuletea changamoto kwa watoto. Tungependa wakati wizara imeongeza masaa ya kufundisha, zifanyike jitihada za kuhamasisha chakula kipatikane mashuleni, na chenyewe kina mchango mkubwa sana wa kupunguza utoro na mimba za utotoni. Kwa hiyo sambamba na hilo, na walimu nao walikuwa na changamoto zao. Tumeshuhudia baadhi ya walimu wakati huu wakijishughulisha na shughuli za bodaboda wakifanya hivi. Kwa hiyo pia walimu nao watahitaji kuandaliwa kisaikolojia tunavyorudi, na tuje na mbinu mbalimbali ikiwemo kutengeneza makundi ya kujifunza na motisha zitakazosaidia. Niombe sasa nikabidhi kwako tenki hilo na utuzindulie unawaji.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana shirika la Kivulini kwa kuunga mkono jitihada za serikali kwa kutuletea vifaa kwa ajili ya kunawa wanafunzi wetu wa shule za msingi na sekondari katika halmashauri ya wilaya Shinyanga. Tumepokea matenki ya lita 1000 kila moja, matenki 8, na matenki haya yatatumika kwa ajili ya shule zetu za msingi na sekondari. Nishukuru sana kwa kutuunga mkono, na sisi kama serikali tunaendelea kutekeleza maelekezo ya serikali ambayo yametolewa na Wizara ya Afya, miongozo mbalimbali ambayo pia imetolewa kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wetu wanaendelea na masomo wakiwa katika mazingira salama ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Changamoto ya mimba bado ipo, na niseme tu kwamba ni changamoto ya kitaifa, lakini pia ni changamoto ya ukatili wa kijinsia kwa maana ya kina mama na watoto bado ipo kwenye jamii zetu. Lakini sisi kama halmashauri tuna mpango ambao tunaendelea nao kuhakikisha kwamba tunaondokana kabisa na hiyo changamoto ya mimba. Tayari tuna wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao kwenye kata zetu, na tayari tuna kata ambazo tumezisample kama kata za mfano, ikiwepo pia kata ya Iselamagazi ambayo mnaona kwa kipindi cha mwaka mzima mpaka sasa hatuna mimba hata moja. Kwa hiyo tunaendelea kama halmashauri na mikakati tulionayo, tunaamini kwa mikakati ambayo tumeiweka ya kuzungumza na wanafunzi, lakini pia kuzungumza na jamii na kuweza kuwaelimisha namna ambavyo ukatili wa kijinsia sio kitu chema kwa watoto wetu wa shule, ili waweze wawaache waweze kusoma, wamalize masomo yao, waweze kutimiza ndoto zao. Kama kuna mzazi yoyote ambaye atabainika ameruhusu mtoto wake kuolewa chini ya umri ambao unatakiwa kisheria, ni kosa na anachukuliwa hatua za kisheria kama mhalifu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo katika halmashauri yetu ya wilaya Shinyanga tuna kamati za kupambana na ukatili wa kijinsia kuanzia kwenye ngazi ya kijiji, kata na mpaka kwenye halmashauri kwenye ngazi ya wilaya. Pale ambapo inabainika kuna mzazi ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kumuozesha mtoto wake au ameshiriki kwenye ukatili wowote ule wa kijinsia, hatua za kisheria zinachukuliwa. Nitoe rai kwa wazazi, hasa katika kipindi hiki ambacho wazazi wamevuna. Ni kweli wazazi wamevuna mavuno mengi, basi mavuno hayo yatumike kwa ajili ya maendeleo ya familia na sio kutumika kwa ajili ya kuwaozesha watoto na pia kuwaacha katika mazingira ambayo ni mazingira hatarishi na wakaweza kupata mimba katika umri mdogo.
Kuhusiana na maendeleo ya watoto wa kike ni kwamba sisi kama shule tumeweka utaratibu ambao ni wa kuwalinda hao watoto wa kike dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia kuanzia ngazi ya darasa, lakini na hata wanapokuwa katika mazingira nje na shule. Kianza na ngazi ya shule ama darasa, ni kwamba tuna vikundi vya majadiliano ambavyo huwa vinawahusu wanawake watoto wa kike, ambapo huwa wanakutana na walimu wanaohusiana na jinsi hiyo ya kike, kwa maana ya kwamba walezi wao na washauri wao ambao huwa wanazungumza nao kuweza kukusanya taarifa mbalimbali juu ya mambo ambayo wanakutana nayo wanapokuwa huko majumbani. Lakini pia huwa wanajadiliana nao jinsi ya ustawi wao wanapokuwa hapa shuleni. Shule kama shule tumeanzisha chumba maalum kwa ajili yao ambacho kinahusiana na masuala yanayohusiana na jinsi ya kike, hasa hasa masuala haya yanayohusiana na mwanafunzi anapoingia katika siku zake. Wanakuwa na mjadala mpana pamoja na mwalimu wao mlezi, na kwa hiyo inasaidia sana kuwaweka katika hali nzuri ya kujitambua na hivyo kuwawezesha kujifunza vizuri. Lakini pia wanajaribu kuchanganua changamoto ambazo zinawapata, wanawashauri, na wanapojitambua basi wanakuwa katika hali nzuri ya kuweza kujifunza vizuri. Idadi ya wanafunzi ambao hawajaripoti shuleni walikuwa ni wanafunzi 112. Hao ndio walikuwa hawajaripoti, lakini hao kati yao wapo ambao wana ruhusa maalum, wazazi wao wamekuja kuomba ruhusa, na wengine ni wagonjwa. Lakini pamoja na hao sasa, wachache hao waliobaki ni wale ambao hawakuja kabisa bila taarifa yoyote. Lakini naamini tukifuatilia tutazipata changamoto zinazowafanya wasiweze kuhudhuria shuleni. Leo huu ni mwaka wa tatu mfululizo hatuna historia ya kupata tena mimba hapa shuleni. Kwa hiyo hili swala naona linaenda linafifia siku hadi siku. Siku za nyuma kweli lilikuwepo miaka kama mitano iliyopita, lakini kwa miaka ya mitatu mfululizo mpaka leo hakuna kesi yoyote iliyohusisha shule yetu kuwa na swala hilo la mimba.